Lakini kwenye miradi ya maendeleo, huo uwekezaji tunaozungumza sasa Bwana Zembwela, kuna ajira zaidi ya 250,000 na kitu zimetoka kwa vijana.
Naam.
Lakini kwenye sekta ya sekta binafsi tuna ajira karibia 450,000 nazo pia zimetoka kwa vijana. Nataka niwaambie vijana wa Tanzania, mwelekeo wetu, nadhani tumesikia bajeti ya mwaka huu namna ambavyo imekwenda kuwagusa moja kwa moja wananchi, lakini imekwenda kuwagusa makundi maalum, vijana na wanawake. Mwelekeo wetu ni kwamba tunataka kufikia lengo ambalo tumeliweka la ajira milioni 8 kwa kuhakikisha kwamba maeneo yote, iwe kwenye miradi ya maendeleo, iwe kwenye miradi ya uwekezaji binafsi, iwe kwenye miradi ya serikali, kwamba vijana tuwatoe kwenye mindset ya kwamba vijana wote wa Tanzania hawataajiriwa na serikali. Badala yake vijana wote wa Tanzania tutaweka mazingira mazuri ya kuwawezesha kuweza kupata ajira. Na tumeanza kwenye bajeti ya mwaka huu, mmesikia ujenzi wa vyuo vya ufundi na ni VETA, karibia kila mkoa zimetengwa zaidi ya bilioni 100 kwenda kuandaa hayo mazingira ili kuwatengeneza vijana kuweza kupata fursa ya ajira. Lakini umeuliza swala zuri sana Bwana Zembwela. Sisi tuna imani kwamba mradi huu wa gesi ya Lindi na Mtwara unakuja kushusha sasa maisha ya Watanzania, lakini pia unaleta ushindani wa bei, unaleta ushindani wa kuona namna gani ambavyo biashara hizi zinakwenda kufungua njia za kuwatoa Watanzania kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko makubwa. Kukamilika kwa mradi ule ni ukombozi kwa Mtanzania.